Mambo vipi shabiki yetu wa Zone Beats? Karibu tena sehemu ya pili ya mrembo aliyefanya tendo na mwanaume asiyemfahamu mara baada ya kulewa. Fanya kubonyeza kitufe cha kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu mara zinapotoka. Asa muda kidogo mwanasheria wa Lili naye akafika hapo. Mwanasheria wa James anasema kuwa mteja wako anafanya kosa kubwa sana. Mteja wangu anachohitaji ni kumuona mpwa wake tu. Mteja wangu ana kila sababu ya msingi ya kukataa mpwa wake asitoke. Hivi mnaongea nini nyie? Huyo mtoto ni damu yangu, ni mtoto kaka yangu. Sitaruhusu mpwa wangu ahusike na familia namna hii. Mlimtelekeza mama yake. Eh? Ni lazima nitamwona mpwa wangu. Sahau. Nasema sahau kuhusu hilo. Hasa ikawa ni vurugu pale, mwanasheria wa Lili ikabidi atumie busara na kamvuta Lili pembeni. Na namuomba kuwa akubali kuwaruhusu amwone mtoto. Vipi kama wakimng'ang'ania mtoto? Vipi kama wakitaka kuondoka naye? Hapana Lili, hawatoweza kufanya hivyo. Na sheria pia inawaruhusu, ni haki yao kumuona mtoto. Basi James akapewa mtoto pale, akana mchezea chezea nini? Basi Lili ni amemind balaa, natamani hata mrukia mng'ate. Lili anasema, sasa nafikiri mmeshamwona mtoto, basi itakuwa vyema kama mkiondoka. James anasema, kama unafikiri kama nitaacha kuja hapa sababu tu eti umeniruhusu nimuone mtoto kwa leo, ni umejidanganya. Nitaendelea kuja hapa kumuona mtoto na zaidi ya yote nitamchukua kutoka kwako. Lili anawaka kinoma, haitoweza kutokea. Basi tutaenda mahakamani. Hebu subirini, subirini, haina haja kwenda mahakamani. Tutajaribu kulitatua sisi wenyewe, ikishindikana ndipo tutaenda mahakamani. Hasa hapo mambo yamekuwa magumu mpaka kesi ikafika mahakamani. Hapa James analalamika kinoma kwa ule mtoto ni damu ya ukoo wao, kwa hiyo wana kila haki ya kumchukua mtoto. Huku Lili naye analalamika, anasema kuwa Roy aliikataa mimba, hivyo haki zote anazo yeye na mtoto atalelewa kwenye familia yake. Jaji anaingilia kati, hey hey, hatuwezi kuruhusu vurugu za namna hii mahakamani. Kwa hiyo naombeni mfuate utaratibu wa mahakama. Samahani jaji, samahani jaji, samahani jaji. Sasa Lili na James ni kama wakaanza kufuatiliana maisha binafsi ili kila mmoja apate nafasi ya kumshinda hoja mwenzie pale watapokutana mahakamani. Hii siku Lili akamwotea James yupo kwenye harakati zake za udereva aisi na akachukua pointi kuwa James ni dereva tu na hana uwezo wa kifedha wa kumlea mtoto kutokana na kazi anayoifanya. Pia James kuna hii siku akamwotea Lili anarudi nyumbani time imeenda sana, na akachukua pointi kuwa Lili ni mwanamke ambaye yuko busy na mwanamke wa starehe sana, anarudi nyumbani muda umekwenda, kwa hiyo hana maadili na hataweza kumtunza mtoto wala kumlea vizuri kwa sababu muda mwingi hashindi nyumbani. Sasa hii siku mahakamani Lili anasema, mheshimiwa, huyu mwanaume ni dereva tu, hivyo hali yake ya uchumi ni duni sana, hivyo hataweza kumtunza mtoto vizuri. James naye anaingilia kati, angalau yangu mimi ni dereva, lakini narudi nyumbani mapema, nina uwezo wa kupata muda wa kukaa na mtoto na nikamlea, lakini wewe unarudi nyumbani saa ngapi? Unarudi nyumbani saa 8 za usiku kwa kisingizio eti unatafuta hela. Yule mtoto anaitwa Precious. Lili anasema Precious hataweza kuishi kwenye nyumba yako duni iliyojaa mbu. Ni sawa tu hata akiishi kwenye nyumba yenye mbu kuliko kuishi kwenye nyumba ambayo walezi wake kazi yao ni kuzurura na kukesha baa kutafuta wanaume. Kwani unafikiri sikujui? Lili anasema, unijui nini? Kwani umesahau tulipokutana? Aha, unataka kulopoka eh? Unataka kulopoka eh? Sasa wanasheria na majaji wanaanza kushangaa eh? Hawa wanajuana nini? Lili si akalopoka, we ni mbakaji, ulinibaka pale baa. James anasema hapana, wewe ndio uliniwekea kilevi hadi tukajikuta tumelala wote. Jaji anashangaa, kumbe washawahi kubanduana hawa. Sasa huku upande mwingine James leo amekuja kumuona mtoto. Lili anamuuliza, ni aina gani ya perfume umepulizia? Kwani vipi ikoje? Huwezi kumuona mtoto kwa perfume hiyo. Perfume ni kali sana, itamfanya mtoto aumwe. Ah, James akasepa. Siku ya pili James akaja tena. Lili anamuuliza, vipi? Kabla ya kuja hapo ulikuwa kazini eh? Ndio, nilikuwa kazini. Ingekuwa vizuri kama ungerudi nyumbani ukaoga kwanza. Huwezi kumuona mtoto na mijasho hiyo. Asa James akaona hizi ni dharau. Sikia we dada, usije ukaniona mjinga hata kidogo. Nina uwezo wa kwenda chumbani kwako na nikamchukua mtoto. Ni basi tu natumia heshima na busara kwa sababu hii ni nyumba yako. Ndiyo, ni kweli hii ni nyumba yangu na nina mamlaka nani aende nani asiende. Kwa hiyo huna mamlaka ya kwenda kumchukua. Kwa hiyo ni bora tu uondoke hapa. Huku tena sekretari wake Lili ambaye anaitwa Nelly anamwambia kuwa madam, naweza kuongea na wewe? Ndiyo naweza. Samahani lakini sina maana kuingilia masuala yako binafsi. Kiukweli hizi vurugu zinazoendelea kuhusu mtoto sio nzuri kwa mtoto hata kidogo, zinaweza kumwathiri mtoto. Lakini mimi sigombani nao, wenyewe ndio wanagombana na mimi. Ni kweli madam, ila dada yako alikuamini na ndio maana akakuachia huyo mtoto. Kwa hiyo nina hakika kabisa unaweza kutumia busara kwenye kukabili haya maswala.
Basi nimekuelewa. Haya, huku tena James amekuja kwa mara nyingine kumuona mpwa wake. Leo nimeoga, sijapulizia perfume kali wala nini. Maana last time uliniletea visingizio mara oh si perfume, ili mradi tu nisimuone mpwa wangu. Sasa nimekuja kitofauti leo. Ila Lily ni anaonekana kuwa tofauti leo. Yaani anaonekana kuwa na tabasamu sana. Ungependelea kutumia kinywaji gani? Kinywaji? Ndio, wewe ni mgeni wangu, kwa lazima nikupatie kinywaji. Hasa Lily kuna namna amebadilika na ameamua kuwa ili swala lipeleke kwa amani kama ambavyo alishauriwa na Nelly. Hasa kinywaji kimeletwa pale, ila James anakiangalia tu. Lily anamwambia karibu. Siwezi kunywa. Je, kama umeniwekea sumu? Lily anasema vipi, nikupatie pesa kiasi gani ili uniacheni mlewe mtoto mwenyewe? Sababu kama unavyojua wewe huna pesa bado unajitafuta. Hivi unachofikiria ni pesa tu eh? Hakuna gharama yoyote inaweza kulinganisha na thamani ya mpwa wangu. Kisha James akachafua.